Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tuko na Mr. Pimbi, as you know, amekuwa ni mtu wa busara sana, na jambo ambalo limekuwa likitrendi kwa sasa ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz kuchaguliwa ama kupendekezwa kuwania tuzo za BET ambazo zinafanyika huko nchini Marekani. Sasa gumzo ni kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakihamasisha Diamond Platnumz kupigiwa kura, na ukifanya hivyo basi utakuwa ni mzalendo kwa kutaka tuzo irudi nyumbani Tanzania. Lakini kuna Watanzania wachache pia ambao wamejitokeza na kusema kwamba watampigia kura Burna Boy na hawatampigia kura Diamond Platnumz, na wao hawajali uzalendo. Wanachosema ni kwamba kama uzalendo basi hata kwa wasanii wachanga ulitakiwa ufanyike uzalendo, si kwa mwanamuziki Diamond Platnumz pekee. Mambo vipi Mr. Pimbi?
Mambo fresh, mambo ni good, mambo safi kabisa.
Okay. Kwanza kabla sijafika mbali sana, nataka kujua kutoka kwako, umempigia kura mara ngapi msanii Diamond Platnumz mpaka sasa?
Nadhani nishapiga kura kama mara mbili hivi.
Unataka ushindi urudi nyumbani Tanzania?
Ushindi unatakiwa kurudi nyumbani, sifa zinatakiwa kuja Tanzania, sifa zinatakiwa kuja East Africa. Yeah.
Kuna watu ambao wanapinga Diamond Platnumz kupigiwa kura na wao wamejitokeza na kusema kwamba watampigia kura Burna Boy kutoka Nigeria, hawataweza kumpigia kura Diamond Platnumz, na ikiwa wao pia ni Watanzania. Hili kwako wewe unalichukulia vipi?
Nadhani kinachoendelea hapo ni chuki. Ni chuki, lakini mioyo yao haina chembe chembe za kutosha juu ya swala la uzalendo, kwa sababu linapokuja swala la uzalendo tunatakiwa kuweka tofauti zetu pembeni, kuweka ugomvi wetu pembeni ili tumsapoti mwenzetu, kwa sababu saizi Diamond hawakilishi WCB, saizi Diamond hawakilishi chama lingine lolote unalolijua wewe. Diamond Platnumz saizi anawakilisha Watanzania katika tuzo za BET Awards. Zile ni tuzo kubwa sana barani duniani kote. Ukitoa tuzo za Grammy, tuzo zinazofuata ni tuzo za BET Award duniani. Kwa hiyo ni tuzo kubwa sana. Ni tuzo ambazo zinaweza zikaleta heshima kubwa sana nchini kwetu. Sasa najaribu kujiuliza hawa wenzetu kina Mwijaku na hao nani Kigogo kiongozi na wengine waliofuata mkumbo, kwamba wao ni raia wa nchi gani? Ni Watanzania kweli au si Watanzania? Manake kwa sisi Watanzania, Nyerere hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitupandikizia au naweza nikasema alihamasisha uzalendo. Linapokuja swala ambalo ni la pamoja, hili ni swala la pamoja. Diamond anawakilisha nchi, anawakilisha pamoja East Africa pia. Kwa hiyo hakuna haja ya kuweka upinzani au kuleta vita ya ndani. Sisi tunatakiwa tuishie, sio vibaya kumpinga pale inapokuja kwenye vita ya kindani, kwamba sasa hapa hapa Tanzania ni vita ya Diamond sijui na nani na nani. It's okay nikiona mtu anampinga Diamond Platnumz kwa sababu naelewa kuna personal interest za kawaida. Lakini inapokuja swala mtu anawakilisha nchi, tunatakiwa kuacha tofauti zetu, tunatakiwa kuacha vitu vingine vyote, tushirikiane kwa pamoja ili tusonge mbele. Na ndio maana unaweza ukaona kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam, kuna Coast. Inapokuja swala la mechi za kimataifa, kuna mchezaji atatoka Simba, kuna mchezaji atatoka Yanga, kuna mchezaji atatoka sehemu hii, mwingine anatoka sehemu hii, wote wanakuja kuunda timu ya taifa. Sasa kwa sisi Tanzania, timu yetu ya taifa kwa sasa ni Diamond Platnumz. So tunahitaji kumsupport. Tofauti zetu tuziondoe pembeni. Yeah.
Harmonize alivyokuwa anatoa albamu yake ya kwanza kabisa, Diamond Platnumz alijitokeza na aliweza kumpongeza Harmonize kwamba hongera sana licha ya wao kuwa na tofauti. Wengi walitarajia kwa kipindi hiki huenda pia Harmonize atachukua kwa nafasi yake, pia angeweza kumtakia kila la heri Diamond Platnumz katika katika kinyang'anyiro cha tuzo hiyo ya BET, lakini pia huenda pia watu walitarajia kuona Harmonize anampigia debe Diamond Platnumz ili aweze kuileta tuzo nyumbani, lakini jambo hilo tumeona limekuwa ni kimya kabisa. Unaongea nini kuhusu hili?
Mimi nadhani kinachotoka kwa Harmonize, kinachotoka kwa hawa watu ambao wanampinga Diamond Platnumz, kinatoka kwa Harmonize pia, kwa sababu wale ni watu ambao watu wa karibu sana wa Harmonize, ni watu ambao wako karibu sana na Harmonize. So tusingetegemea kuona wakiongea maneno kama yale. Automatically kinachotoka kwa hawa manake kimetoka kwa Harmonize. So huwezi kutarajia kuona H Baba akimpinga Diamond, Mwijaku ambaye ni team Konde Gang akimpinga Diamond, afu utegemee Harmonize naye ajitokeze. Kinachoendelea anachokifanya Mwijaku, it means ni makubaliano ama ni kitu ambacho wao wameshakijadili familia ya Konde Gang, umeelewa? Kwa hiyo wamefikia hatua kama ile. That's why unaweza ukamwona Harmonize anaweza asiandike chochote. Lakini pia mimi niongezee tu kitu kimoja. Sio lazima Harmonize aposti aseme tumpigieni kura na nini. Haina ulazima wa kufanya kitu kama hicho, kwa sababu zile ni personal issues. Huwezi kumlazimisha mtu kufanyaje kuposti vitu kama hivyo. Ila isipokuwa tulitegemea kuona baada ya hizi chokochoko zinazoendelea, yeye ni mtu ambaye yupo karibu sana na Mwijaku, na Mwijaku ni team Konde Gang, ni team Harmonize. So tulitegemea atumie busara kumwambia kwamba bana, this is too much, hii inatosha, muache, acheni vitu kama hivi, mwacheni afanye mambo yake. Kwa hiyo kinachoendelea nadhani wanamtengenezea sifa mbaya Harmonize na wanamtengenezea CV mbaya Harmonize. Watanzania wanaweza wakaanza kumchukia Harmonize, which is ni kitu ambacho hakina sababu. Yeah.
Wewe umehamasisha watu mara ngapi wampigie kura Diamond Platnumz?
Nimehamasisha katika akaunti yangu ya YouTube, nimehamasisha watu, nimeposti na clip, lakini pia katika akaunti yangu ya Instagram ukiingia utaona nimeposti clip ya kuhamasisha watu kumpigia kura Diamond Platnumz, na nikihamasisha kwamba ile ni swala la kitaifa, tuache masuala mengine yetu binafsi, tumsupport Diamond Platnumz ili heshima iweze kuja hapa kwetu, kwa sababu inapokuja tuzo amechukua Burna Boy, itaenda Nigeria, itaenda West Africa, lakini tuzo anapochukua Diamond Platnumz, sifa inakuja Tanzania. Na the good thing is tuzo zile ni kubwa. Anapochukua Diamond Platnumz, kuna baadhi ya wadau, baadhi ya washikadau, baadhi ya maproducer, madirector na watu tofauti tofauti ambao kwenye music industry around the world wataanza kutizama kwamba huyu aliyechukua tuzo yuko wapi? Yuko Tanzania. Kwa nini amechukua tuzo? Hali kadhalika kuna wasanii wakubwa kama kina Wizkid, kina Burna Boy. Kwa nini amechukua tuzo? Wataanza kufuatilia. Wakianza kufuatilia, wataifuatilia nchi ya Tanzania. Wakianza kufuatilia nchi ya Tanzania, end of the day watafutilia wasanii wengine, watakuta kuna Marioo, watakuta kuna kina Darasa, watakuta kuna kina Harmonize, wakina Ibra, wakina Lava Lava na wasanii wengine. Kwa hiyo hii Diamond kuingia katika hizi tuzo na Mungu akijalia tuzo hii akachukua, itakuwa imefungua milango kwa wasanii wengine, kwa sababu tukumbuke msanii wa kwanza kufungua mlango alikuwa ni Rayvanny, ndo alichukua tuzo ya BET Awards. You understand? So Diamond kuchukua tena tuzo ndio itazidi kufungua mianya. Wasanii wa Tanzania hata watakapopeleka kazi zao watakuwa wanatazamwa kwa jicho la pili na watakuwa wanaogopwa. Ni kwa sababu tayari tutakuwa tumeshakuwa na tuzo takriban mbili, ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. So it's better kumsupport Diamond Platnumz, tuache tofauti zetu. Mimi najua wewe unayetizama hapo na unayefuatilia unaweza ukaa wewe ni Konde Gang for everybody, Konde Gang fan na nini, blood fan na nini na kila kitu, lakini hili ni swala la kitaifa. We have to support Diamond Platnumz ili sifa na heshima zije Tanzania. Hizi ni tuzo kubwa sana.
Lakini vipi, unahisi Diamond Platnumz anaweza akampiku Burna Boy kutokea nchini Nigeria kwenye tuzo hizi za BET?
Vizuri sana. Take example kwa Rayvanny. Alishindanishwa na wasanii wakubwa kuliko hata yeye.
Yeye alikuwa ni mdogo. Mimi naweza nikasema ukiangalia wale wasanii ambao Rayvanny alishindanishwa nao wakati anachukua ile tuzo, yeye ndo alikuwa msanii mdogo. Wengine wote walikuwa ni wasanii wakubwa na majina makubwa. Lakini Rayvanny amechukua ile tuzo. So wale wanachokiangalia hawaangalii fan base yako, wanaangalia ubora wa kazi yako kuanzia videos, mashairi, namna kazi yako ilivyopokelewa. Kuna vitu vingi sana na vigezo vingi sana ambavyo wao wanafuatilia mpaka baadaye wanakuja kujumuisha pamoja na zile kura. Kwa hiyo that's what I can say, my friend.